Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na comment ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote kuwa ameletewa mazawadi mengi kweli kweli. Tanasha Donna Oketch bana imebidi aweze kutia neno kudhihirisha kwamba kweli hizo zawadi mimi ndo nimezileta, sio kama Mama Dangote anaongopea, nope, ni mimi kweli kweli ndo nimeleta. Tunapo naona kuna perfume inaitwa Botenga Veridi, lakini pia kuna majitujitu mengi kweli kweli hapa, malosheni manini, ma spray, mambo mengi kweli kweli. Yani Tanasha akaamua kutumia almost milioni 200 kama sio 20 au 10 kuweza kumletea zawadi Mama Dangote, maana madola dola ambayo kwenye box ni mengi, lakini pia kwenye yale maua unaona kuna dola nyingi kweli kweli hapo. Dada kaamua akajipiga piga kajichanga, akasema kwamba this time nataka nikaonyeshe unyama upoje kwa mama mkwe. Na siri ya urembo naambiwa Tanasha Donna Oketch amekaa kule akapewa mbinu ili uweze kumpata Diamond inabidi upitie kwa Mama Dangote. Sasa Mama Dangote ndo huyo anatoa zawadi. Just imagine zawadi yenyewe ni ina kama miezi ilikuwa itakiwa itolewe mwezi tarehe 7 mwezi wa 7, lakini imekuja kutolewa tarehe 27 mwezi wa 9. Tunakaribia kufunga hadi mwaka na yeye Tanasha anakuja na zawadi za kumbukumbu kuzaliwa kwa Mama Dangote. Mama Dangote ujumbe aliposti baada ya kuposti video akaandika ujumbe unasema kwamba du, natoka zangu site na kutana na surprise ya zawadi yangu ya birthday kutoka kwa Mama Tomkaka Tanasha Donna Oketch. Akasema kwamba yani sina cha kusema ila anasema alhamdulillah. Tanasha akaja akasema kwamba happy belated ma, akaweka emoji ya love, akaweka emoji pia ya kakopa kopa kana mchum, akionyesha kwamba heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya kuchelewa kutakia heri ya siku ya kuzaliwa Mama Dangote. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wao wamekuja kuposti. Huyu anasema kwamba da, kwa kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Anasema Tanasha Donna Oketch, naona umeamua kutumia njia mbadala kuweza kumpata Diamond Platnumz. One, sema anyway, sio shida zetu, furahia mama kwa sababu inaonekana bado unamtaka. Kwa sababu Tanasha, wewe umepewa zawadi gani na Mama Dangote? Kwa sababu inaonekana wewe ndio unajipendekeza tu, alafu yeye hata hajakupatia chochote. Kwamba anaulizwa sasa, wewe umepewa zawadi gani na Mama Dangote? Kwa sababu wewe ndio unaonekana kuleta zawadi wakati wewe mwenyewe pia umeweza kushare siku moja. Lakini pia sio tu zawadi, lakini pia kuna ujumbe ambao alikuwa ameandika Tanasha. Anasema mama, something small, anasema mama, na akaweka emoji ya love, kuna kitu kidogo kwa ajili yako, keep my promise, I hope you like it. Endelea kutunza zawadi, ahadi yangu. Happy belated birthday, asema happy belated birthday mama, may Allah bless you always. Tunakupenda na kupenda sana. Lakini anachosema kwamba watu wanakuja kutafasiri kwamba hii neno keep your promise, maana yake ni kama vile kuna kitu ambacho ameshaidiwa na Mama Dangote. Kwa hiyo wanasema kwamba mambo ndo haya tuyapendayo sisi. Wanasema kwamba du, huyu ndo Simba la Masimba Dangote. Yaani Diamond hajawahi kufeli. Yeye akiamua kitu basi anafanya. Na hapa Tanasha Donna Oketch ameamua kumtumia Mama Dangote ili aweze kufanikiwa mchongo wake. Wanasema kwani ni nani jamani huyu tena? Mbona ghafla sana? Yaani Tanasha na Mama Dangote urafiki umeanzia wapi? Mbona imekuwa ghafla sana? Wanasema kwamba du, namuonea huruma Zuchu. Tanasha naona ameamua kuja kwa kasi, uvumilivu umemshinda, amekaa single muda mrefu, ameona sasa sio wakati wa kuendelea kubaki single, ni bora ajitafute na ameanza kujipata. Wanasema kwamba kwa hiyo anataka kutuambia Tanasha Donna Oketch kuna zawadi ambazo amemletea Mama Dangote kwa sababu aliahidiana kusaidiana baadhi ya vitu. Mbona anamwambia keep your promise? Ameshaidiwa anataka kupambania mpaka urudi kwa Diamond na kupenda sana mke wangu. Wanasema kwamba kwa kweli haya mapenzi haya tuyaache tu kama yalivyo, usiingilie kabisa mahusiano ya watu. Mimi namuonea huruma Zuchu tu kwa sababu kwa situation ambayo anapitia kwa sasa Zuchu, basi atakuwa anaumia kweli kweli, yani atakuwa anaumia vyenye haina mfano. Ila yote kwa yote, acha tuone wapi tunaelekea na wapi tutafika. Wanasema kwamba jamani, Kazuchu mpaka nakaonea huruma ise.
Yaani kwa kweli haya mapenzi basi tu nimeyavulia shati. Kwa Diamond sasa hivi yeye anafikiria ni kubadilisha tu wanawake. Akiamua kumzagamua Zuchu anamzagamua kama kawaida, akiamua kumzagamua kwa Tanasha ni kama kawaida. Basi kwamba da nitafute pesa jamani, inafikia tu wanawake wanaanza kukutafuta wenyewe. Sasa kinachofanyika hapa ni Tanasha anamtafuta Diamond kwa udi na uvumba. Anamtafuta Diamond kwa udi na uvumba, ndio maana anamtumia hadi Mama Dangote. Wasema Tanasha, endelea kushika hapo hapo uliposhika Diamond mpaka arudi kwako. Tunakuombea na mimi nitabaki nyuma yako siku zote. Tunakupenda sana, wala usikate tamaa, tupo nyuma yako mpaka mwisho. Wasi kwamba mapenzi Zuchu hali yake huko aliko sijui ipoje sasa hivi. Aliyataka mwenyewe akajiaminisha Diamond ni mwanaume wake, tena hawezi kumcheat. Ona sasa anaokutana nayo sasa yanaumiza akili mpaka na moyo. Yaani kama namuona jinsi ambavyo anateseka sasa hivi, kama namuona jinsi ambavyo Zuchu alivyo na hali mbaya kwelikweli. Wasikoma kwani shida ni za nani jamani? Kila mtu apambane na hali yake, watajua wenyewe. Waachane, waishi wote, wafanye nini, watajijua wenyewe. Mambo ni mengi kwelikweli na mambo ni hatari kubwa. Jamani mimi ni sio mwongeaji sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa amekuja kucomment kwa Mama Dangote, na watu wakasema kwamba kweli Tanasha naona ameamua kurudi sasa rasmi kwenye hii familia ya Simba la Masimba Dangote. Wanamkaribisha kwa mara nyingine tena na amekuja na zawadi zake za kutosha. Acha tuone hii movie itaishia wapi bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi tutanayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye utokea kengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Chao.